Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa Haji Sunday Manara ilianza kama mission ya kumkomoa Rushaynah, bibie Rushaynah ambaye alikuwa mke wake mdogo, eh? So aliona the best way ya kumuumiza ni kutoka kimapenzi na rafiki yake wa karibu kabisa Priska Kisura. Na of course ilimuuma bibie Rushaynah, tuliona alireact na Manara akasambaza voice zake akionyesha kwamba bibie bado anamtaka, lakini sasa bibie Rushaynah akauma msimamo na kuonyesha kwamba harudi nyuma no matter what, no matter what. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kuona bibie hatikisiki hivi, anajikuta pia muda huo huo anaharibu ndoa yake na bibie Ruby. Ruby kachoka saizi na ameanza kutupa vidongo vya hapa na pale kimafumbo, japo hajaanza kuweka wazi kabisa kwamba amefika mwisho, lakini kaanza kutoa lai kwamba yana mwisho na atafika atachoka. Maana mwanzo tuseme ujauzito ulikuwa unamzuia kufanya maamuzi, saizi kashajifungua. Lakini huku mchepuko pia nao unaongeza mbwembwe, mara ujirekodi ukiwa umevalia kofia za Manara. Hiyo ni video ambayo huu mchepuko ulirekodi ukiimba ngoma na ukiwa umevalia kofia ya Manara, ikawa gumzo. Lakini pia kubwa ambalo limesikitisha zaidi, huyu bibie saizi anaishi kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Rushaynah na anajisnap everywhere, kila kona, jambo ambalo limemuumiza sana bibie Ruby, na Ruby ameshindwa kujizuia, ameanza kutupa madongo kwa mume wake kwa kukerekwa kinomanoma kwa sababu ya ishu ambayo mume wake kaifanya na ikamdisappoint. Of course mi nakumbuka maneno ya Manara wakati sasa kaachana na Rushaynah, alikuwa akimpamba sana mkewe kwamba ana mke mzuri hajawahi kuona, kajaliwa kila kitu, so mapishi, so usafi, so exposure, na kubwa zaidi kamletea kidume, na anasema siku akimsaliti tumuite mbwa. Lakini hata muda haujaenda kihivyo, yani haijachukua round, tayari kaanza kumpiga matukio na mpaka bibie amechoka kiasi cha kuanza kutoa nasaha mapema kuwajulisha waja kwamba imefika time sasa na yeye kachoka. Alishare jumbe mbili tofauti za kusikitisha na zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na yote tu ni kwa sababu ya hivi vituko ambavyo mchepuko Priska Kisuda ameendelea kuvifanya. Labda anapewa good payment kwa ajili ya kumrusha roho Rushaynah ambaye saizi sio rafiki yake tena, wamegeuka maadui. Lakini pia wakati huo huo anamuumiza bibie mke mkubwa. Sasa yawezekana Manara anafanya kwa visasi vya kumuumiza Rushaynah, lakini pia ajue muda huo huo anaiua ndoa yake na bibie Ruby. Una lipi la kumshauri Manara na mkewe bibie Ruby? Liandike hapo kwa box la maoni, nitapita kulisikia. Endelea pia kubaki hapa, subscribe, like, usiache pia kushare kwa sababu unakuwa umetisha kinyama. Mpaka wakati ujao, kwa heri.